Mlemavu asiye na mikono lakini anafanya kazi zote. Katika kijiji kidogo kiitwacho Kadata kilichopo wilayani Nzega mkoani Tabora ndipo alipozaliwa Hamisi Lugonda. Alizaliwa tofauti na watoto wengine bila mikono, lakini tofauti hiyo haikuwa sababu kwake, bali chanzo cha nguvu na uvumilivu wa mafanikio. Ni mapenzi ya Mola Hamisi kuzaliwa pasipo na mikono. Wazazi wa Hamisi walikumbwa na changamoto na mshangao mkubwa alipowasili duniani. Kwa mila nyingi, mtoto aliyezaliwa na ulemavu huonekana kuwa ni mkosi au laana, lakini familia yake haikukata tamaa. Walimlea na kumtunza kama watoto wengine, huku baba yake akimpa ujumbe mzito: Hamisi, siku moja sitakuwepo, lazima ujifunze kujitegemea bila msaada wa mtu yoyote. Hayo maneno yalimpa ushupavu kijana huyu. Ujasiri ndio silaha pekee ambayo inaweza kumpa mtu maarifa, lakini kwa Hamisi imeleta mafanikio makubwa, huku uwezo wa kutumia miguu na mdomo wa kufanya shughuli zake mbalimbali za uzalishaji kama vile kulima, kuvua samaki, lakini anaweza hata kupika, kuandika kwa kutumia mdomo wake. Inaweza kushangaza kidogo, lakini yote ni uumbaji wa Mungu. Kitu ambacho kinaweza kukushangaza zaidi ni kuona umaridadi wa Hamisi Lugonda akicheza mpira, na ni kitu ambacho kimefanya watu wengi wamtazame. Siku zote maishani, jikubali ndipo ukubaliwe. Hamisi hakuwa mtu wa kujidharau, bali alijikubali. Licha ya changamoto, alitengwa, alichekwa na hata kupoteza mke kutokana na umaskini wake, lakini moyo wake haukupasuka. Alijitambua pasipo kujithamini maumbile yake, bali alizidisha kiwango cha moyo wa uvumilivu, na hii ilidhihirisha baada ya mke wake kuondoka na kujenga nyumba wanaishi kama familia. Siku zote maishani jikubali. Siku zote maishani jikubali ndipo ukubaliwe. Hamisi hakuwa mtu wa kujidharau, bali alijikubali. Licha ya changamoto, alitengwa, alichekwa na hata kumpoteza mke wake. Sababu pekee ambayo ilimfanya mke wake kumkimbia ni umaskini. Moyo wake haukupasuka. Alijitambua, alijithamini kutokana na maumbile yake. Alizidisha kiwango cha moyo wa uvumilivu, na hii ilidhihirisha baada ya mke wake kuondoka na kujenga nyumba, na sasa wanaishi kama familia. Mungu amwachi mja wake. Kama wahenga wasemavyo, usemi huu ulitimia kwa Hamisi Lugonda. Alikutanishwa na waandishi wa habari kama Afrimax na hadithi yake ilisambaa ulimwenguni. Video zilisambaa, maisha yake yalitazama na watu zaidi ya milioni 13 na wengi waliguswa na kumchangia. Leo hii Hamisi ni mfano wa motisha kwa maelfu ya watu duniani. Lakini nikukumbushe tu, ulemavu si mwisho wa maisha, bali ni changamoto ya kutafuta njia mpya na kuishi kwa kushinda. Historia ya Hamisi inakuwa kichocheo cha mafanikio, kwani siku zote walisema kuzaliwa bila mikono si kuishi maisha ya ulemavu. Na sasa Hamisi Lugonda amekuwa ushuhuda kwa ulimwengu. Ameweza kubadilisha mtazamo wa wanajamii wengine na kuamini kwamba ukichanganya imani, bidii, hakuna kinachoshindikana kamwe. Umewahi kujiuliza kinachoendelea nyuma ya pazia, mahali ambapo wachache tu hufika? Basi usikose kufuatilia makala zinazoletwa kwako nami Lois Skila, na hii ni tmedia. Tunazidi kukupa makala zinazogusa maisha halisi na kuchochea fikra na kubadilisha mtazamo wako. Msimulizi wako ni mimi Lois Skila, na hii ni tmedia Two. Unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa anwani ya tmedia Two pale Instagram, tmedia Two pale Facebook. Nikukumbushe tu, kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe na kutoa komenti yako. Ni nini ambacho unatamani tukuletee katika makala na mwendelezo wa makala mbalimbali zinazoletwa kwako na tmedia.